Ndugu waandishi wa habari, yani hapa nilipo nina furaha sana na siku ya leo ni siku yenye raha kuliko siku zote. Nilikuwa nasemaje? Safari hii mara ya kwanza tulikuwa tunawaza hatutacheza tena dabi ya Kariakoo. Ila kwa sasa nimefikiria na kutafakari, nimeona kwamba dabi ya Kariakoo kwa kweli tumekaa chini tukaona tutacheza. Tutacheza na hawa wahujumu uchumi.
Unataka kusema semaji kwamba Simba ni wahujumu uchumi? Na hiyo dabi hapo nimesikia kwamba mnataka kucheza. Hebu tuelezee vizuri. Hawa ni wahujumu uchumi kivipi na hiyo dabi mnacheza tena umesema?
Ninaposema hawa ni wahujumu uchumi namaanisha yani wao ukifikiria kuchukua kukodi ndege kwenda mpaka Morocco, yani ni kama masaa 8 hadi 9. Sasa wewe watu wenyewe ukiangalia serikali yetu na jinsi ilivyo, inatumia hela nyingi sana kusafirisha hawa ngedere pori kutoa huku mpaka kufikisha kule. Na ukiangalia wanavyokuwa wanaenda sasa, wanajikusanya wote. Ukiangalia kikosi A na kikosi B tu ni kama vile umebeba mifurushi ya nyanya, yani umeijaza kwenye ndege. Haya sasa, na mashabiki na wenyewe sasa walivyokuwa mangedere na wenyewe yakasema na yenyewe atakwenda kuangalia mpira. Sasa yameenda kule, nakwambia yametandikwa, nakwambia amepigwa. Utazani siafu imevamia nyani juu ya mti. Yaani ikawa inatikisika tikisika tu ovyo ovyo, utaieleweki hapo uwanjani. Sasa unategemea nini? Hii ni mihujumu uchumi. Na ninaposema dabi tunacheza, namaanisha kwamba hamna kitu hapo. Kwa hiyo tumejitafakari, tumeona kwamba kukimbia hii mechi ni kama kujionyesha udhaifu tu. Lazima tucheze dabi. Yaani hatuwaache wajinga safari hii.
Kweli hii balaa. Kwa hiyo yani mmeamua kucheza dabi.
Ndio mwandishi wa habari tunacheza. Sasa wasiwasi wako ni nini?
Nitatoa wapi wasiwasi na mimi sichezi? Sasa mimi ninachotaka kukuuliza semaji kwamba yani unaposema kwamba mnacheza dabi, sasa hivi Aziz Ki hayupo. Sasa nani ambaye mnategemea kwa mashuti makali sasa pale? Maana nasikia na Mzize naye mnataka mumuuze. Kwani hilo na lenyewe la kweli au hamna kitu kama hicho?
Mwandishi, sisi tunajiamini na ndio maana Aziz Ki tumemuuza kwa sababu tunaamini kabisa kikosi chetu kiko vizuri. Yaani kikosi chetu kimepangika, wachezaji wanajiamini, wachezaji wanajikubali, sio kama wenzetu hawa. Hebu angalia upande wa pili jinsi walivyo, kikosi kimepoa. Yaani kwa sasa hivi nadhani wana mpango hata wa kumsajili Chino Wanaman. Maana yani kwa jinsi walivyopoa hawajielewi hata wataanzia wapi watamalizia wapi. Yaani hawajielewi. Yaani kama vile wacheza mapiano. Sasa hizi wanafikiria kwamba eti wanani wasajili hata Alikiba. Yaani wajinga hawa, yani sasa hivi yani hawajui hata wanachokifanya uwanjani. Waangalia mechi ilivyokuwa hii ya marudiano sasa. Mwarabu amewapelekea moto rafiki yangu, yani wakaanza kuchanganyikiwa. Mechi imeisha. Na nini nasikia katunukiwa drip la urojo Ahmed Ali. Sasa hizi yani huko yuko hoi bin Tabani. Wameleta ile jinga hapa ndio liwe lisemaji lao. Maana yeye hawezi kuja hapa hata kusema. Yani kaishiwa nguvu, haelewi, haelewi mbele, haelewi nyuma. Yani yuko hoi bin Tabani.
Kweli hiyo kazi. Sasa vipi kuhusiana na marudiano ya dabi? Mnajiamini kwamba hiyo mechi kweli mtatoboa? Na una lipi la mwisho la kusema basi? Tuambie mashabiki zenu na mashabiki wa upande wa pili. Nini unataka kuambia?
Mbona ya kuambia mashabiki yako mengi dada? Yani mwandishi wa habari ya kuambia mashabiki hayaishi. Ila sema tu nitamalizia tu maana sile muda mwingi. Mwenzangu naye akaja hapa kaongea dakika moja tu na mwisho wa siku mkasema kipindi kimeisha. Sasa ni hivi, mimi nachotaka kuambia tu uchawi kumbe uchawi bwana kuna mwisho wake bwana. Kumbe mpira bila uchawi inawezekana. Kumbe nani bwana, kumbe mbuzi hawezi kuvuka maji. Mimi nijua mbuzi wanaweza kuvuka maji bwana. Mbuzi kumbe hawavuki maji bwana. Hawajafika Zanzibar. Sasa naona wenzangu wamezoea mbuzi na safari hii tutatia mabouncer ya kutosha sana uwanja wa Mkapa pale. Hamna mbuzi kuingia. Na dabi tunacheza. Yaani namuelezea mtani kabisa dabi tunacheza. Ajipange tu, ajiandae. Dabi tumo na tutamuonesha shughuli yetu. Safari tumejipanga kweli kweli. Bila Aziz Ki tunaweza kuwatandika vile vile.
Haya, basi we sasa tunaomba tu tupishe kidogo. Haya, msemaji wa Simba, panda basi na we uzungumze jambo. Ehe, haya. Sasa we una yapi ya kutuambia? Maana hapa kuna shutuma zimepita hapa. Mara wenyewe wahujumu uchumi, mara mmeambiwa mnatumia uchawi, mnapita na mbuzi kwenye na safari mbuzi hajapita kwenye maji. Maana nilikuwa nasema kapita kwenye maji. Mbuzi mnakuwa mnapeleka kwa Mkapa kwenye maji hajafuka. Sasa hayo mnasemaje? Nyinyi mnataka kutuambia nini? Mtuaminishe hapa ili angalau tuelewe.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Kwa kweli hapa moyoni kwa kweli nina mengi ya kuongea na hizo shutuma kwa kweli nitaanza kuzipangua moja baada ya nyingine.
Wewe una jipya bwana, una nini cha maana cha kutuelezea bwana wewe? Wewe fanya fasta fasta hapo, nenda kwenye point, utoke hapo mbele kwenye mic bwana. Unapotezea tu muda waandishi wa habari hapa. Wana mengi ya kwenda kuyazungumza mengine huko.
Wewe Utopolo, zamu yako ilishapita, sawa? Ushazungumza hapa, ushamaliza. Hebu niache na mimi nizungumze yangu.
Tafadhali semaji wa Yanga, naona zamu yako ilishapita. Naomba utuache kidogo tufanye kazi yetu kama waandishi wa habari.
Naomba ukae pembeni kidogo utupishe. Na kama unaona kama haiwezekani kukaa humu, please toka hata nje. Tafadhali sana naomba usituingilie please. Msemaji wa Simba, unaweza ukaendelea tu sasa. Ukianzia na hilo la uchawi.
Asante sana mwandishi wa habari kwa kweli kwa kunisaidia kwa hilo. Afadhali hata umtulize huyo maana ana kiherehere sana. Na hicho kiherehere kinapelekea kutokana na mimba. Yaani hao unajua wana kiherehere fulani cha ujauzito. Ndio kinachowasumbua sumbua. Yaani ni kama wajawazito fulani hivyo wanaokaribia kama vile wana uchungu fulani wa kuzaa. Kwa hiyo wanavohaha, wana mhaho fulani hivi unawatesa. Na wanajisikia uchungu kweli kweli kwa sisi kufikisha mpaka fainali, ambao na yenyewe rekodi yao tayari tushaivunja. Yaani hilo linawauma sana. Na nikianzia kwenye swala la uchawi, kwa uchawi, yani mimi namshangaa anavyosema sisi ni wachawi. Wakati yeye mwenyewe hapo alipo ana chale mpaka kwenye makalio kutokana na kabila lake, yeye na uzee wake, wewe muulize tu kama hana chale. Ana chale mpaka kwenye makalio. Yani hapo alipo, yani hata sielewi nini anatuzungumzia sisi. Tukiachana hilo la uchawi, maana yeye mwenyewe ni mchawi wa kwanza. Sasa tuhamie kwenye swala la uhujumu uchumi. Uhujumu uchumi gani? Kwa maana hata hiyo pesa yenyewe sio ya bibi yake wala ya babu yake wala ya ukoo wake. Na safari hii siku nyingine tukianza kusafiri kwenda nje tena kwenye mechi kubwa kubwa, na muahidi kwamba tutaenda hata ukoo nzima za wachezaji. Tutaita koo zao na wazazi wao na hata kama wana mashangazi na wajomba huko na watoto wao, tutawaambia wote tupande kwenye ndege twende. Wala hilo hata halitaharibu chochote. Alafu kingine ni kwamba nilikuwa nataka niseme hivi, hii dabi inayokuja safari hii, yeye kasema anacheza, lakini ajue kabisa ni dabi katikati ya Simba na wanywa mchuzi. Sawa, watengeneza supu. Maana hata hivyo nilikuwa najiuliza hivi hizi supu wanatoa wapi? Kumbe ni supu za vinyonga na jongoo. Yaani najiuliza kwa nini vinyonga na jongoo wanapotea huko maporini? Kumbe wanawapeleka pale jangwani, wanawatengenezea supu watu. Yaani hawa ni ngedere poli. Alafu sasa za chini ya carpet sasa. Aziz Ki unajua kwa nini wamemuuza? Aziz Ki alikuwa anawadai pesa. Alafu sasa akasema bwana hizo pesa zake zote wampe mke wake. Ha! Sasa akaanza kuchanganyikiwa. Mke wake tena? Haiwezekani bwana. Huyu jamaa anaanza kutuletea visirani gani vya kijinga?
Unataka kutuambia mshahara walikuwa wanasema wamwingizia Hamisa Mobetto?
Yaani mwandishi wa habari hawa wameshazoea vya polepole. Yaani hawa wameshazoea hivi timu vya vyepesi hivi. Wakajua hata tukiuza Aziz Ki, tutakutana na vitimu tu vyepesi vyepesi hivi tutavishenyenta. Ninawaambia hivi, mkutana sisi safari hii tumeshajinoa kwenye timu kubwa kubwa huko nje. Yaani hawa walijua kwamba Aziz Ki atawabeba hivi hivi. Kwanza ni madeni ndio walikuwa yamejaliwa pale kwa Aziz Ki. Kwa hiyo akasema hivi, hayo madeni yote wamlipe mke wake. Alafu jambo la pili, mshahara, akasema hivi safari hii mshahara tunaweka mara mbili, yani mshahara wangu zidisheni mara mbili. Hiyo nyingine nusu hiyo ya mara mbili nyingine ya mshahara huo mumlipe mke wangu, afu huo mwingine mnilipe mimi. Hapo ndo nitabaki tena, mkataba utaendelea. Yaani tutaendelea vizuri bila mimi kuuzwa. Wakaona hii hatuwezi, bora tu tuuze. Kwa kweli huyu atatushinda huyu.
Wewe mshenzi, mbona muongo sana wewe? Huu uongo utakuja kukuua wewe.
Tuuliza mshipa wa kalio hilo dawa ikuingie. Muangalie kule na sura yake. Ulitegemea kwamba nitakuja hapa juu nikutetetete? Hakuna hiyo. Na kwenye dabi hii safari hii tunakuja na msemo mpya. Badala ya ule ubaya ubwela, tunakuja na ubaya ushenyentaji, jikaze uyale.
Mshenzi nini we mzee wewe? Jikaze uyale mwenyewe.
Kwa pilipili au kwa chumvi. Na hapa ndo mwisho wa press waandishi wa habari, siendelei tena.
Kweli kazi ipo.